Halo, habari za muda huu mtazamaji wa Kidani. Jina langu ni Sauda Hussein, kushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani kupitia hapa UTV, na leo nimekuja moja kwa moja katika maeneo ya Makoka jijini Dar es Salaam ambako nimekuja kumtembelea mwanamke ambaye yeye ni ana hali ya ulemavu ama ni mlemavu, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya vimemfurahisha na aliniona kupitia mitandao ya kijamii, na hapa nyuma ndio nyumbani kwake ama nyumbani kwao ambako anafanyia shughuli zake. Tafadhali tusafiri pamoja ili kuona yale ambayo yeye anayafanya, na nina imani lipo ambalo utajifunza kutoka kwake. Karibu. Hodi. Asante. Na mtazamaji wa Kidani, tayari tumeshafika hapa nyumbani kwa dada Fatma ambaye yeye aliniona mimi kupitia mitandao ya kijamii Instagram, akanitumia tu ujumbe mfupi wa maandishi dada Sauda, mambo poa, mimi nafanya kitu fulani, ningependa Kidani kije kinitembelee, na nikamwahidi kufanya hivyo, na leo tumekuja nyumbani kwake hapa kuona shughuli ambazo yeye anafanya. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unatuangalia hivi sasa, tafadhali unaweza pia nawe kama una shughuli ambayo unaifanya ama una story nzuri ambayo unaweza ukawapa wanawake wengine kwa ajili ya kubadilisha maisha yao, unaweza ukatutumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako ni 0688 47 56 56, ama ukanifuata Instagram kwa jina la Sauda_Kidani Show, ama Facebook ama Twitter. Kote huko napatikana, na uzuri nawahi kujibu message kwa haraka sana. Kwa hiyo tayari tuko hapa na dada Fatma, naye pia atatuambia yale ambayo ametuandalia hii leo. Habari yako dada Fatma?
Nzuri da Sauda, safi za kazi.
Za kwako? Nimefurahi kukuona.
Na mimi pia.
Lakini kitu kizuri zaidi kwa mtazamaji ambaye anatuangalia hivi sasa, mimi naitwa Sauda Hussein, lakini pia da Fatma naye anaitwa da Fatma Hussein.
Fatma Hussein.
Au wazazi wetu walikuwa ndugu au mzazi mmoja?
Mimi naona labda ndugu, kwa kweli.
Itabidi tumuulize mzee Hussein vizuri. Za kwako?
Nzuri za kazi.
Safi, nimefurahi sana kukuona.
Hata mimi nimefurahi
Lakini pia watazamaji wetu wangetaka kujua kwa nini leo Kidani kimeenda kumtembelea huyu da Fatma. Yeye atuambie sasa historia ya maisha yake, ni nani? Alizaliwa wapi? Ana miaka mingapi? Ni mtoto wa ngapi?
kwa sababu umri umeenda, kwa hiyo na safari ni ndefu kidogo, labda nieleze nieleze kwa mkato mkato.
Ndio, watu wangependa kuijua hiyo.
Mimi baada ya kuzaliwa, nilizaliwa nikiwa na matatizo, ni mlemavu wa miguu, natembea kutumia magongo hayo hapo. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa sasa hata shule sijasoma, imeshindikana kwenda shule kutokana na hali yangu. Mamangu alikuwa hana uwezo kwa sababu ilibidi yani akinipeleka shule. Kuna shule fulani Jeshi la Wokovu, sijui iko wapi hapa, sijui Mbagala, sijui Temeke. Alitaka kunipeleka lakini akaambiwa inabidi aniwekee mfanyakazi yani wa kunisaidia kila kitu kutokana na mazingira ya shule. Sana yeye alikuwa hana uwezo, basi ikabidi nikae tu nyumbani. Lakini namshukuru Mungu kwa vile mwenyewe ni mwalimu, amenifundisha mwenyewe, najua kusoma, najua kuandika.
Mama mwenyewe.
Mama yeye kanifundisha mwenyewe. Najua kusoma, najua kuandika. Najishughulisha na vitu vingi, lakini haswa haswa kushona na kusuka.
Kwanza tu baada ya wewe kupokea taarifa kwamba huwezi kusoma, baada ya sasa kupata fahamu na kujielewa, ulilipokeaje?
Nilijisikia unyonge kwa sababu nilikuwa napenda nikiona wenzangu wakienda shule, wakirudi kama hivyo, wakisoma, wakiandika. Saa nyingine nachukua hata daftari na mimi naangalia angalia. Basi mpaka mamangu akanikuta yani napenda kusoma. Ikabidi tu ajitolee mwenyewe kunifundisha, na kwa vile nilikuwa napenda, yani nilisoma kwa bidii kwa sababu si unajua mtu ambaye hujakaa darasani, kwa hiyo unakuwa huna ratiba maalum ya kusoma. Yeye mwenyewe alikuwa anaenda kazini, akirudi, lete daftari ananiandikia. Kwa hiyo nikajifunza kwa bidii mpaka nikajikuta najua, lakini nilitamani hasa kusoma kama wenzangu, lakini ndio hivyo.
Mama alikuwa mwalimu wa shule gani?
Mama na wakati ananifundisha yeye alikuwa mfanyakazi tu wa serikalini, alikuwa idara ya utamaduni. Mwanzo tulikuwa tunakaa Morogoro, baadaye tukahamia Tanga mjini. Mwaka 2000 ndo akapata danda kule serikalini, akaenda kusomea ualimu miaka 2, akawa anafundisha shule ya sekondari Nuru Islamic iko Magomeni. Lakini kipindi hicho mimi alishanifundisha kusoma, nishajua wakati anaingia kwenye ualimu. Kwa wakati ananifundisha alikuwa bado sio mwalimu, ila alitumia tu uzoefu.
Ulikuwa unapenda kusoma nini hasa? Umesema ulikuwa unapenda hesabu au ulikuwa unapenda Kiswahili?
Sasa kutokana na kipindi hicho alikuwa sio mwalimu, kwa kweli hesabu hajanifundisha.
Ehe.
Alikuwa ananifundisha tu kusoma na kuandika. Yaani alichotaka nijue tu kusoma na kuandika. Kwa hiyo hesabu, yani hesabu kiujanja ujanja tu, labda wenzangu kiwauliza, hii hapa alama gani, ndio ananiambia hii jumlisha, hii kikaa hivi, hii toa hivi nini, lakini kwa kusoma, yani kujua sijui sayansi, sijui geography, sijui nini, hivyo sikusoma kwa sababu sikupitia ule mpangilio kama wa shule.
Ah, okay.
Kwa hiyo alikuwa akinifundisha tu nijue kusoma na kuandika.
Na hivyo walivyokuwa mwalimu sasa na kujua
Kujua yani process za ufundishaji.
process za ualimu au curriculum za ualimu.
Hapo sasa akawa ananisisitiza Kiingereza kidogo.
Aha. Kwa hiyo uko vizuri pia Kiingereza.
Akanifundisha bado.
Maana ulivyo mjanja mjanja alivyonifuata Instagram sikuamini, kwa hiyo nikasema he.
Eti
Ehe.
ndio huo ujanja ujanja tu nasema, lakini Kiingereza, yani Kiingereza pia akajitahidi kunifundisha, lakini sasa sema ndio hivyo sijajua. Ila yani mawili matatu hayanipiti.
Hayakupiti. Kwa mfano nini? Kwa mfano salamu hivi.
Salamu.
Ehe.
Yaani afu naweza nikasoma kama kimeandikwa nikasoma nikaelewa. Ila mimi sasa kuongea ndo zile zeezee zinakuwa nyingi, natafuta maneno hayaji.
Eh, zinakuwa zinakuwa zinagoma.
Zinakuwa zeezee, nafikiria hapa neno gani?
Hata hivyo lugha za wenzetu hizo.
Si ndo hapo sasa.
Mi mwenyewe Kiingereza kinanipigana nia.
Pia kinakupiga chenga.
Ndio. Hivyo hivyo ehe.
Hai.
Kwa mfano maneno gani hivi unaweza ukabahatisha kwenye Kiingereza ukiwa hiyo ni ujanja ujanja wako, si ndio?
Ujanja yani vinavyonifundisha afu yani kama kwa mfano tukiangalia tamthilia vile likitajwa neno fulani, sijui divorce, unamuuliza mama divorce maana yake nini? Anakuambia talaka.
Nani sasa anakuhadithia? Anakuwa anakuhadithia mama.
Mama, yani kipindi tena sasa hivi tu kwa sababu hivi Azam TV wanavyotutafsiria wameturahisishia.
Ah,
Lakini kipindi kile ilikuwa haina kutia sauti. Kwa hiyo mnaweza mkaangalia tamthilia ya Kiingereza, yani mnapenda ile story yake, lakini sasa hamuelewi. Kwa hiyo tunakaa naye mama pale tunaangalia, mama neno ile maana yake nini? Anakutajia maana yake hivi, maana yake hivi. Kwa hiyo kidogo mawili matatu anakuwa anakaa.
yanakaa. Kwa hiyo ina maana una kichwa chepesi cha kunasa. Hey, uko vizuri.
Kiasi.
Katika makuzi yako ama katika malezi yako kuna mazingira yoyote ambayo uliyapitia wewe kwa hali ulionayo ambayo labda yalikusikitisha ama yalikufurahisha?
Mazingira yapo vitu kama hivyo havikosi katika maisha. Kutokana na hali yangu yani mazingira yani kama ya kutengwa. Ila namshukuru mamangu kwa sababu unajua kuna watu wengine huwa nasikia tu hivi walemavu sijui wanawaficha sijui hawatoi, lakini mimi namshukuru mamangu kwa kweli, yani hakunificha. Yani kaniweka wazi tu nikawa najumuika na wenzangu najichanganya hivi. Kwa hiyo japokuwa sijaenda shule lakini nyumbani nakuwa huru na wenzangu. Kwa hiyo nikajikuta yani kama kawaida, ila kutengwa tengwa kupo hasa kipindi wakati mdogo, yani mpaka nikawa najisikia vibaya vile wenzao wakienda kucheza, mmekaa wote mnacheza, mara wenzao wameinuka au wameondoka, wewe upo. Na wakati hata magongo nilikuwa sijapata, ilikuwa natumia tu kusota. Kwa hiyo unakaa ukiangalia wenzao wameenda mbali, huwezi kuwafuata. Basi mazingira kama hayo nilikuwa najisikia unyonge. Lakini baadaye kadri umri ulivyoendelea nikaanza kujikubali, nikaizoea ile hali.
Kujikubali.
Maana kuna kipindi yani mtu akiniangalia sana ananishangaa mpaka naona aibu, lakini baadaye sasa nikajua mimi ndo hali yangu, nitaendelea kuona aibu mpaka lini? Kwa hiyo kama mtu akiniangalia na mimi namwangalia, basi mpaka tunakuwa mtu mpaka mtu anakuwa anashanizoea tena.
Mpaka mnaangalia na tena na tena. Tuambie sasa, ehe, katika makuzi sasa, kama hivyo tayari una mtoto, mtoto ulimpata lini?
Mtoto nilimpata nikiwa na umri wa miaka 30.
Umeona? Mashallah, alhamdulillah. Yuko wapi saizi mtoto?
Alhamdulillah. Sasa hivi yuko shule, ni msichana ana miaka 16, yuko form 4.
Ah, hongera.
Asante.
Unajisikiaje ukimwona mtoto wako?
Nafurahi.
Sasa kile Kiingereza kile ndio mtoto anakufundisha sasa.
Sasa hivi ndo ananifundisha, lakini sasa ndo tunasumbuana sasa.
Sasa mnasumbuana nini?
Sasa yeye anaona tabu kunifundisha.
Ah, sasa unanikumbusha bibi yangu mimi alikuwa hajasoma. Bibi yangu mimi alikuwa hajasoma. Kwa hiyo na hivyo hivyo mkiwa mnaangalia sasa, nyie mnaangalia TV sasa, si mnaelewa?
Yeye haelewi.
Yeye haelewi. Kwa hiyo anauliza hapo amesema nini? Mbona nyie mmecheka? Kwa hiyo sasa anambia, ah, bibi bwana jamani, msubiria basi kwanza tamthilia ishe ndio nitakuhadithia. Anambia yani mpaka iishe.
Naona anakusumbua.
Anachukua bakuli anakupiga nalo, yani
Na wewe unaona kumhadisia wakati kitu kinaendelea, mengine atakupita.
yatakupita ndio mambo kama hayo. Mtu anaanza alibebaje mimba, alipataje, yani ilikuwaje katika kipindi chake cha ujauzito, mateso yote alipitia ama nini? Kwa sababu kuna mtu mwingine akikuangalia mtu hawezi kuzaa. Yani kuna watu wana hizo fikra, yes, ehe.
Wengine wanajua walemavu hawawezi kuzaa.
Hem, tuhadithie safari yako ya ujauzito mpaka kupata mtoto, kunyonyesha, kulea.
Nilipata ujauzito na kweli ilikuwa shida kiasi fulani.
Ilifika miezi 4 nikaanza kuumwa umwa, kupelekwa hospitali, madaktari wakamwambia mama, hii huyu kutokana na hali yake inawezekana akae hospitali mpaka ajifungue kuanzia hiyo miezi 4. Kutokana na hali yake wamesema, yani unaona sehemu yangu ya tumbo ni ndogo. Kwa hiyo anasema kadri mtoto anavyokuwa nitakuwa napata matatizo. Kwa hiyo inabidi niwe karibu sana na madaktari. Kwa hiyo tulijua nitalazwa. Lakini namshukuru Mungu nikawa sijalazwa. Kila ikifika siku ya kliniki naenda, napimwa, narudi. Basi mpaka ilipofika hawakusubiri hadi miezi 9. Wakaniambia ni huyu kabla hajaumwa na uchungu inabidi tu afanye operation mtoto atolewe. Kwa hiyo bado kama wiki 2 kwa miezi 9 ndio nikafanyia operation.
Mara kwanza kabisa kumwona mtoto ulijisikiaje?
Nilifurahi mpaka najifungua. Madokta walivyomtoa mtoto, kwa sababu hawajanipoteza fahamu kabisa. Walinichoma tu sindano sijui ya hapa kipande hiki kikawa tu ndio kama kimepooza.
Ya mgongo
Kwa hiyo kuna akili zangu mpaka mtoto anatolewa. Anambia Fatma, umeona mtoto wako? Nikamwambia eh. Nikauliza mtoto ana tatizo? Akaniambia ana tatizo mtoto wako eh.
Kwa nini ulifikiria kufikiria hicho?
Yaani vile ambavyo yani madaktari walivyonitia wasiwasi kwamba kutokana na hali yangu, afu nikiangalia tumbo lenyewe, yani tumbo yani kama napelekwa leo kulazwa, kesho ndo nifanye operesheni. Manesi wengine wanauliza kwani huyu ana tatizo gani? Yani tumbo hata halionekani. Yani tumbo halionekani. Mwenyewe nimechoka hapo. Yani ilikuwa hata kukaa hivi kushona siwezi, kukaa kumsuka mtu siwezi. Yani mimi muda mwingi ni kulala tu kwa sababu nikikaa hivi naumia yani tumbo linajibana yani. Lakini manesi hawalioni tumbo. Kwa hiyo wakawa yani hakikuchongoka kabisa hivi yani.
Kwa hiyo hakukuwa sio tumbo kubwa.
Mimi mwenyewe tu ndo najijua kama nimechoka. Tumbo naliona linanielemea, lakini wenzangu wanaangalia hawalioni.
We.
Kwa hiyo changamoto za ujauzito ni kweli nilizipitia, nilichoka haswa.
Lakini sio labda kuumwa sana, kulazwa sana nini.
Kuumwa sana sijaumwa. Sema ilikuwa yani nikila tu nikizidisha kiasi basi tatizo, yani usiku silali napata shida kupumua. Lakini kuumwa umwa hadi kulazwa sijaumwa umwa sana.
Malezi yalikuwaje sasa? Maana wewe unahitaji msaada, watu wakusaidie hiki na hiki, si ndio? Baada ya kuleta maji mtoto, sijui kuoga nini, ilikuwaje?
Pia ilikuwa shida yani, ndio vivi nashukuru wadogo zangu ndo kama hao. Nimekaa nao sana tu, wamemlea huyo mtoto yani, kwa sababu mamangu mwenyewe kama nilivyosema ni alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo unakuta muda mwingi niko nyumbani inabidi nikae na mtu. Kwa hiyo wadogo zangu hao kama wapo tunakaa, kama hawapo inabidi tutafute msichana. Ilikuwa shida kweli yani hadi kumpeleka mtoto kliniki siwezi. Ikifika siku ya kliniki inabidi mtu amchukue ampeleke. Kwa hiyo mimi kikubwa nilichokuwa naweza kufanya kwa mtoto ni kumnyonyesha tu.
Na amenyonya miaka mingapi?
Kanyonya, bibi yake mkali. Nitaka nimwachishe mwaka mmoja, bibi yake akaniambia hapana.
Sasa mwaka mmoja una haraka ya kwenda wapi?
Sasa nilikuwa nimechoka, ndio kaniuliza hivyo hivyo, unamwachisha unaenda wapi? Una kazi gani wakati upo tu? Sasa ilikuwa nimechoka lakini nikanyonya mpaka ilikuwa miaka 2 kasoro, ilikuwa inakaribia mwezi wa Ramadhani, ndio kamwachia, mimi namwachisha ili nipate kufunga.
Unasingizia kufunga.
Miaka 2 kasoro ndio nimemwachisha.
Okay. Hongera sana. Unatamani mtoto wako awe ni mtoto wa aina gani na aje kuwa nani?
Ai, ninapomwangalia ninatamani asome, yaani sasa hivi yuko form 4. Yaani basi namwambia ninatamani mwanangu, yaani nikiona wenzangu watoto wa kike wamesoma wako chuo, nasikia raha kwa hiyo natamani yaani naye asome hadi afike chuo kikuu. Alafu ndoto zangu natamani pia mwandishi wa habari.
Umeona?
Lakini mwenyewe ndio hivyo haeleweki.
Hataki. Anataka nini yeye?
Naambia mimi natamani huyu mwandishi wa habari mwenyewe pia haeleweki. Mwanzo alikuwa anataka ualimu kama bibi yake. Bibi yake naye akamchagulia awe sijui asome mambo ya lugha, aje kuwa mkalimani labda ajue lugha nyingi nyingi. Bibi yake ndo alimchagulia hiyo.
Anapenda lugha?
Lugha anapenda. Lakini sasa hivi anasema sijui anasoma sayansi, kwa hiyo hata simuelewi.
Hamuelewi. Kadri anapokuwa huko atapata tu wapi anataka kwenda yeye mwenyewe.
Anasema mimi ngoja niende tu nitajua huko huko mbele ya safari. Sasa yuko form 4 hajajua anataka kuwa nani jamani.
Kwa kweli. Amna, maisha yanaweza kukubadilisha huko mbele kadri upepo unavyoenda unaona kumbe hii inalipa, kumbe hii hailipi.
Eti.
Yaani maisha yako hivyo. Sasa turudi kwako. Ilikuwaje ukaanza kushona?
Hii kushona yani nilikuwa sina hata matarajio. Yaani mimi nilikuwa kama hivyo kazi zangu tu za mikono nikawa najishughulisha sana kusuka. Nimeanza kusuka watu yani tangu nikiwa na umri kama miaka 15 hivi. Na nilijifunza kupitia kwa mamangu, na yeye alikuwa anajua kusuka. Kwa hiyo akisuka watu namwangalia na mimi najifunza funza kwa wadogo zangu na wasuka suka mpaka watu baadaye, kumbe unajua kusuka, unajua kusuka. Sasa kipindi hicho zamani tulikuwa Tanga tu nyumbani namsuka tu, mtu akija naomba kusuka namsuka hivyo hivyo. Baadaye sasa tulivyohamia huku Dando, nikaona watu wanasuka sasa kibiashara zaidi.
Ndo na mimi nilipoanza kuifanya kazi. Sasa kabla hatujakuja huku tulikuwa Tanga, wakati mamangu bado anafanya kazi serikalini. Tulikuwa Tanga mjini. Ikatokea misaada ustawi wa jamii. Ndio siku akaambiwa kuna cherehani vinatoka vya msaada, cherehani yani kwa ajili ya walemavu, unashona kwa kutumia mkono. Basi naye kakichukua tu kile, akamwambia tu na mimi na mwanangu mlemavu. Basi katika waliopewa na mimi nikapewa cherehani. Sasa nikamwambia mama, sasa umekichukua cherehani hiki mimi sijui kushona, nitakifanya nini? Akaniambia chukua tu hivyo hivyo, huwezi jua. Basi kikaja cherehani kabla sijajua kushona. Sasa ikabidi pale pale tulipokuwa tunakaa mtaani kuna fundi. Ndio akamuomba yule fundi. Fundi akawa anakuja nyumbani, kanifundisha kukatakata kwenye makaratasi. Baada ya muda akasema sasa huyu awe anakuja kule kule ninakoshona. Kwa hiyo nikawa asubuhi kuna mdogo wangu mwingine tulikuwa tunakaa naye, ananipeleka kule kwa fundi, nafundishwa kukata. Sasa kule cherehani ya kupekecha kwa miguu mimi siwezi. Kwa hiyo ananifundisha kule kukata, saa nyingine ananipa vinguo, ananielekeza hiki utaweka hivi, utaweka hivi, nakuja nyumbani. Nashona asubuhi nikienda nampelekea. Namuonyesha hapa umepatia, hapa umekosea. Basi hivyo hivyo hatimaye nikajua kushona.
Unapenda? Yaani ukikaa kwenye cherehani unapenda?
Ndio. Napenda haswa. Yaani nimejikuta tu, yani haikuwa ndoto yangu, lakini baada ya kuifanya hiyo kazi kwa muda ikajikuta naipenda tu.
Ndoto yako ilikuwa nini? Umesema haikuwa ndoto yako.
Na yaani sikuwa tuseme sikuwa na ndoto, baada ya kujikuta sijaenda shule, kwa hiyo nikawa hata sielewi.
Okay. Kwa mfano sasa katika kushona unatumia hivyo mkono kupekecha.
Natumia mkono.
Ehe. Inakutumia siku ngapi kumaliza nguo moja?
Nguo moja yani kama gauni halina mambo mengi, kwa siku naweza nikashona gauni moja. Kama vigauni vya watoto hata viwili. Lakini kama yenye mambo mengi unakuta ni magauni kama ya watoto, gauni moja labda ina vitambaa vitatu, marinda marinda nini, ndio naweza nikashona gauni moja kwa siku mbili.
Cherehani yako ina mota, yani unatumia umeme au unatumia tu mkono peke yake?
Natumia tu mkono.
Ehe. Nani sasa anaenda kufuatia vifaa? Watu wanakuja na vifaa?
Na hiyo ndo changamoto ilipo. Watu wakileta nguo zao wanaleta wenyewe na vifaa vyao, ila sasa mimi saa nyingine unaweza ukakaa kutokana na hali yangu na huku tuliko ndani ndani, kwa unakuta wateja labda hawakuzoei, wakipita pale hawaamini kama unajua kushona vizuri. Kwa hiyo saa nyingine naamua labda niagizie tu vitambaa, nikishona vigauni gauni nikivitundika hapo ndio wanavipenda, kumbe unashona, ndio nauza. Sasa nikitaka vitu kama hivyo kununua inabidi niagizie mtu labda kama vile mdogo wangu au mamangu au hata yule mtoto wangu sasa hivi kashakuwa mkubwa anajua kuchagua. Naweza nikamwandikia labda kanunulie kitambaa mita ngapi, urembo mita ngapi, labda maua, anaenda kuninunulia na ananiletea.
Hata hivyo unashinda Instagram, kwa vitambaa pia unaviona kule kwenye
Sio sana kwa sababu ya Instagram yenyewe ndo nimeianza mwaka huu, sina muda mrefu.
Sio mara moja moja ukiingia kuangalia vitu.
Nikiingia naona, lakini yaani kwenye mitandao sijaanza kushughulika nayo sana.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwa hali ulionayo, mtu akikutada unashona?
Kukutana nazo ndo hivyo, mtu aamini kama unaweza ukashona vizuri, mtu anaweza akakupa, lakini akakupa masharti. Nguo yangu hii usiniharibie, nguo yangu hii si kitambaa hiki nimenunua bei usiniharibie, vitu kama hivyo yani.
Ishawahi kutokea ukaharibu?
Inatokea mtu anakuelekeza afu inatoka tofauti na alivyotarajia. Basi unajitahidi hata kurekebisha rekebisha, ila kulipishwa sijawahi, naona wanaamua tu kunisamehe.
Wewe Fatma, sijakuwa unaharibu vitu makusudi, mumdai huyu akiharibu.
Kweli tena unarekebisha rekebisha hivyo hivyo, anasikitika, lakini baadaye anachukua tu anaridhika.
Anaamua kukuacha, lakini si unakuwa umepoteza tena mteja au anarudi tena.
Hiyo tena ndio unakuwa umepoteza. Sasa unakuta mmetofautiana, labda alivyokuelekeza hujaelewa.
Wanasema mafundi waongo duniani, mafundi nyinyi nguo, mafundi cherehani mnaongoza, mafundi randa wale wanaotengeneza furniture wale seremala, ehe, mafundi ujenzi, yani mafundi wote waongo, kasoro fundi kinyozi tu ndo mkweli. Wewe
Ila fundi kinyozi pia umeme ukikatika pia atakuwa muongo. Kama kakuishia nusu.
lakini angalau wewe utakuwa umeiona kwamba kweli umeme umekatika, wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Sasa mafundi cherehani pia wanalaumiwa sana kwamba nyinyi unamwambia mtu njoo tarehe 20, hiyo tarehe 20 ukifika unaanza hadithi nyingi.
Kweli.
Wewe vipi?
Nakuta nguo bado. Mi najitahidi.
Wewe
Yaani nasikia kweli mafundi yanalaumiwa, ila mi najitahidi. Yaani mi niko radhi na shida kweli ya hela, lakini kama nikiona nguo zimenizidi, ili nisimuudhi mtu, namwambia kabisa sasa hivi nafasi sina. Kuna kipindi hasa unajua kazi zetu hizi za msimu, Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo pia wateja yani ndio kama hivyo wananikwepa kwepa, labda wanaona sijui hajui kushona sijui nini, lakini kipindi cha sikukuu nakuta labda bado kama siku 10 ile mwezi wa Ramadhani ndio mtu anakuletea nguo sijui ya mtoto wangu hivi. Kwa hiyo ikifika bado kama siku 5 naangalia hizi nguo nilizokuwa nazo na uwezo wa kuzimaliza, kwa hiyo pale nakuwa sipokei tena nguo ili kukwepa hiyo hali ya kuambia mafundi waongo.
Kwa hiyo watu wanakufuata kwa sababu tu mafundi wengine nguo pamejaa.
Labda ndo sikukuu ishafika kumejaa, ndo mtu anakuja anataka unishonee.
Wanakulipaje?
Tunaelewana?
Yaani wanakulipa vizuri? Kazi yako inakulipa vizuri?
Yaani vile bei utakaomtajia, kuna mwingine ndo anakupa ile ile, mwingine ndo anakulalamikia nipunguzie. Ukiangalia tena na kazi hizi nyingine zinaenda kwa kujuana juana, basi unampunguzia.
Kwa mfano nguo kama hicho kigauni unashona shilingi ngapi au hili hapa?
Hiyo hapo sketi na blauzi. Hiyo nashona kwa shilingi 15,000.
Sketi na blouse 15,000. Aha. Na gauni kama hivi
Gauni kama hili la mtoto shilingi 10,000.
10,000. Unapata faida kweli jamani?
Ndio hapo sasa uswahilini huku. Kisikiza mafundi wenzangu huko kama hiyo mtu anakuambia 20,000. Lakini sasa huku hiyo yaani yenyewe kama 10,000 pia mtu anaweza kukwambia nipunguzie.
Kwa hiyo vile kwa mfano kuna wale ambao wanaendaga kwenye harusi wale nawaona wanakuwa na vijora vyao, wana videsign. Unajua kudesign vile vijora?
Kuna design fulani mtu akinielekeza anaweza kufanya.
Anakuelekeza unafanya. Aha.
Ukinielekeza nafanya.
Kwa mfano hivyo kudesign vijora una design vipi? Yaani mtu anakuja kukuelekeza dai huku sijui ukiweke nini, huku ukiweke nini, sijui mikono inakuwa tofauti.
Mtu anaweza kanunua kitambaa labda uniwekee huku labda ukono la kumwaga hivi.
Kono la kumwaga hilo shilingi ngapi?
Ile naweza nikamwambia shilingi 5,000.
Aha. Kwa hiyo jamani, watazamaji wa Kidani, mnasikia? Nimewatafutia chimbo leo kwa Bi Fatma. Bei rahisi kabisa. Una kidude chako unataka kukidesign tu vizuri vizuri kijora, wale watu wanaenda kwenye shughuli zao. Bi Fatma huyu hapa, bei rahisi. Ila sio mpe 5,000 sasa, angalau iwe 10,000 shoga yangu eti.
Angalau 7,000.
Angalau 7,000. Muona kapunguza 7,000.
Nakwe.
Kwa hiyo kwa mawasiliano ya Bi Fatma na anakopatikana, namba simu inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688 47 56 56. Kwa sasa tunapata mapumziko kidogo, afu tutarejea hapa kuendelea na mazungumzo yangu na Bi Fatma Hussein. Na mtazamaji wa Kidani, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi. Nikukumbushe tu kwamba uko nami Sauda Hussein, pamoja nami leo katika Kidani tuko na Bi Fatma Hussein, na yeye vile vile ni fundi cherehani mwenye hali ya ulemavu, lakini vile vile ni fundi ambaye anaweza kusuka nywele, ni msusi kwa maana nyingine, akipatikana maeneo ya Maji Chumvi huko jijini Dar es Salaam. Na kwa mawasiliano naye pia unaweza kutupata katika namba ya simu inayopita hapo chini kwenye skrini yako 0688 47 56 56. Bei zake ni nzuri sana, unaweza ukaja huku ukashona, na anashona kwa kutumia mkono. Na hii pia kwako wewe ambaye unatazama sasa hivi, kama una mtoto ama una ndugu ambaye ni mlemavu wa namna yoyote ile, unaweza kumtafutia shughuli ambayo inaendana na hali yeye alionayo. Turejee kwako Bi Fatma. Unajua kwanza mikopo ya halmashauri?
Sikia sikia tu, lakini bado mimi sijafanikiwa.
Kwani hujafuatilia? Mama amesoma, kwa hiyo mama anaweza akafuatilia, hajafuatilia?
Hajafuatilia kutokana na hali yake naye kisha kwa mtu mzima sasa hivi. Kwa anakuambia mimi hapo kuhangaika kwenye ofisi za serikali anaona shida.
Kumbe anajijua serikalini walivyo eh?
Anajua usumbufu.
Hujawahi kujiunga na wenzako hivyo? Hujawahi kusikia vikundi nini kwa namna yoyote? Hata kupitia Kidani nimeshatoa elimu.
Umeshatoa na ndio maana nikaa natamani yani labda niongee na wewe kama hivi uniunganishe na vikundi vya walemavu wenzangu. Yaani natamani hasa kujiunga na wenzangu lakini yani kwa huku niliko imekuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo sina kikundi wala nini cha walemavu. Vikundi ambavyo niko navyo tu vya mama wenzangu huku mtaani tu. Kuna vikundi tu labda mtaani mnaweza mkajikusanya, kama sisi tumejichagua kikundi chetu wa mama Kiislamu. Tunakutana vikao kila Jumamosi, wanakuja hapa, tunachanga changa hela, ukiwa na matatizo, ukiuguliwa, ukifiwa unachangiwa. Ukiwa na shida unakopeshwa, baada ya miezi mitatu minne unalipa. Ndio hivyo tu.
Na turudi kwenye kusuka, unasuka kwa shilingi ngapi? Kwa mfano nywele 5 hivi au 10?
Nywele 5 nasuka kwa shilingi 500.
Nywele 5, kila nywele 100.
Nywele 10 kwa shilingi 1000, inategemea, naweza nikakuongeza labda nywele 6 7 kwa shilingi 500.
Au inategemea.
Shilingi 1000 nywele kuanzia 10. Ukitaka mtindo mzuri mzuri ndogo ndogo shilingi 2000, 3000.
Design gani nyingine unasuka?
Kwa sababu nasuka sana nywele za mkono na za uzi, rasta sisuki.
Aha.
Una miradi mwingine wowote ambao unatamani kuja kufungua?
Kufungua. Kufungua napenda niboreshe tu hiyo kazi ya kushona, labda nipate mtaji, ninunue vitambaa, vitenge, kanga, niweke hapa, nishone. Mtu akija labda anachagua hapa hapa unamshonea, au vingine nashona tu labda hata vinguo vya watoto watoto naweka hapo nauza. Ndio matarajio yangu, sema mtaji tu ndio sijapata.
Zinakuwaje safari zako? Kuna mtu anakusindikiza ama unaenda mwenyewe?
Yaani safari zangu ndio hivyo, kama leo nimeenda na mdogo wangu yule pale. Na hiyo ndio changamoto kubwa inayonisumbua, yani nikitaka kutoka inakuwa shida. Ndio maana natamani nipate mfadhili, nipate hata bajaji, kwa sababu unakuta kama hivyo nikitaka kwenda kununua vitu labda mpaka uagizie, na unajua tena mambo ya kuagizia anaweza akakuletea tofauti na ulivyotaka. Lakini ukienda mwenyewe unajua nataka hiki, nataka hiki. Kwa hiyo hata safari yani nikienda inabidi lazima niwe na mtu anipeleke anirudishe. Ndio maana nakuta yani hata kutoka kwangu inakuwa shida, yani mara moja moja sana.
Unatumia magongo?
Natumia magongo na kibaskeli pia ninacho.
Aha, cha humu au cha mtaani?
Kibaskeli yani kama naenda sehemu labda hivi mbali, inabidi sana nikitoka na magongo hapa mpaka pale barabarani, maanake hapa gari haingii. Kwa hiyo mpaka barabarani napanda gari. Sasa huko tunakoenda kama tukishuka kwenye gari labda kuna kimwendo tena, inabidi sasa kutembea na magongo mwendo mrefu siwezi. Kwa hiyo inabidi pale nikae kwenye kibaskeli ndo mtu aniendeshe mpaka sehemu nyingine, kama tunapanda tena gari ndo tunaenda.
Aha. Haukutani na changamoto kwenye daladala?
Kwenye daladala yacha tu. Tena leo tu tumepata bahati. Yaani kwenye daladala kuna changamoto mpaka saa nyingine unatamani hata usisafiri. Yaani kwa mfano ndio umekaa pale na kibaskeli, gari kija kwanza kugombania. Hilo la kwanza kugombania siwezi. Na yule mtu yani unakuta saa nyingine ameenda na mtu mpaka anamuonea huruma yule mtu, nasema da, angekuwa mwenyewe saizi angekuwa kashapanda. Lakini inabidi akae kwa sababu yangu mimi. Maana akisema yeye gombania apande, mimi aniache haiwezekani. Anibebe mimi tugombanie wote haiwezekani. Kwa hiyo saa nyingine konda akiona hicho kibaskeli hakiingii, konda anakataa gari hiyo inaondoka. Kwa hiyo anaweza akakupita magari hata matatu, mpate konda mwingine ndo mstaarabu aje tu watu watasimama watampisha. Basi ndo labda watu wananipisha na kaa ndo kibaskeli. Ukiwaambia hiki kibaskeli kinakunjwa wengine hata hawaamini. Yaani wanaona kama kile kibaskeli kitachukua nafasi kubwa.
Itachukua nafasi kubwa.
Kwa hiyo kwenye magari kweli kuna changamoto.
Okay. Mwanao akikuangalia anasemaje? Malezi saa hizi wanasema yamekuwa changamoto sana. Mabinti vijana hawaelewi. Yaani wazazi tunachukua muda mrefu sana kuwaelimisha watoto wetu, ama wazazi tunakuwa busy pia na shughuli zetu, tunashindwa kuwalea watoto. Lakini angalau wewe uko nyumbani, ukirudi mwanao anakuona, si unakaa naye hapa. Kwa hiyo akirudi unamuona, mnakaa mnazungumza hivyo. Nini ambacho unakiona cha tofauti kwa mwanao na hali ya malezi jinsi ilivyo? Unamleaje mwanao kulingana na hali ilivyo?
Yaani kweli yani ulezi changamoto haswa. Yaani sasa hivi, lakini mimi namshukuru Mungu yani mpaka hapa tulipofika ana miaka 16 yuko form 4. Yaani naona kama ni afadhali nikiangalia changamoto ambazo ziko kwa watoto wengine. Yaani mimi namshukuru Mungu kwa kweli, mwanangu mpaka sasa hivi hana tatizo. Yupo vizuri, yeye anasikia, anapenda kusoma.
Anasikia
Yaani ni unajua tena watoto kuna ubishi ubishi kidogo na ujeuri hapa na pale havikosi. Lakini yani hajafikia hatua ya kunisumbua bado. Na hata kama akichelewa kurudi shule, ukimuuliza umechelewa na kueleza hivi na hivi, yani vitu ambavyo vinaeleweka.
Nani anakusupport kwenye kumsomesha? Nani anakusaidia kwenye kumsomesha, labda kulipa ada au kama ni uniform, ni madaftari, ni nauli, mahitaji ya kila siku?
Yaani tuseme bibi yake, lakini sasa hivi bibi yake mwenyewe pia kachoka. Alikuwa anafanya kazi kipindi hicho, sasa hivi ameshastaafu. Ana miaka 70. Kuona babu yake ndo kama vile mlivyomuona, naye pia ni mtu mzima, alafu babake ameshafariki. Kwa hiyo yani katika ulezi kweli pia changamoto. Kwa sababu sasa hivi ana shule anasoma serikali hapo Yusuf Makamba. Hamna ada, tuseme elimu bure, lakini pia unakuta bado asubuhi anakienda anapanda bajaji, umpe nauli ya bajaji kwenda na kurudi, umpe na hela ya kula kama hivyo madaftari.
Kuna mahitaji.
Kwa hiyo najitahidi jitahidi mwenyewe ninapokwama, bibi yake anacho anatoa. Saa nyingine tukikwama kabisa, kuna wajomba zake na waombaomba, jamani, mjomba wenu labda kunatakiwa kitabu sijui size nini 15,000 elfu ngapi, sijui mara anataka sijui nini la kupiga mahesabu kalkuleta. Naomba misaada kwa wajomba zake na mama zake wadogo, wanamsaidia.
Wanamsaidia. Nitaka kuuliza mwanzoni, babake ni Halima?
Halima.
Babake Halima yuko wapi?
Ndio hivyo amefariki.
Pole sana.
Asante.
Ilikuwa ghafla ama ajali?
Hamna, aliugua tu.
Aliugua.
Ila muda toka mtoto akiwa na miaka 8.
Okay.
Kwa hiyo ni muda.
Ila katika kipindi cha nyuma wakati akiwa hai alikuwa anamsaidia mwanae.
Hapana, pia bado.
Yaani kwa sababu kutokana na hali yangu nilipata ujauzito nje ya ndoa. Sana yule mtu akawa anaogopa wazazi wangu, msimamo wa dini, si unajua tena. Kwa hiyo akawa kakimbia, hajarudi.
Angekuja akachukua mkalea mkakaa pamoja.
Ndio hivyo sasa kaogopa.
Au wewe ndio ulimuogopesha?
Hamna, yeye mwenyewe tu ndo kaogopa, na hali yake akawa anasema uwezo wa kuishi na mimi hana. Kwa sababu anajua kuishi na mimi inabidi uweke mfanyakazi kutokana na hali yangu. Na ndio hivyo akasema uwezo wa kuweka mfanyakazi hana. Kwa hiyo akakimbia.
Kwani wewe vitu gani ufanye? Yaani vitu gani unahitaji msaada sana? So unaweza ukatembea mwenyewe, ukakaa jikoni ukapika.
Lakini peke yangu siwezi mpaka niwe na mtu. Yaani kufanya nikiletewa hapo maji kwenye beseni, nikiletewa nguo, sabuni nafua. Ukimaliza hapo mtu aje akaanike. Kama ni kupika tu pia mwambie niletee kitu fulani, kitu fulani, yani kila kitu kuletewa. Kwa hiyo yani kwa vyovyote mimi siwezi kukaa peke yangu. Na japokuwa mwenyewe najisaidia, yani sina ulemavu wa kusema sijui kubebwa, kuogeshwa, kufanyaje, kwa sababu magongo kama hayo nikiingia ndani mwenyewe naenda chooni, naoga, natoka, navaa. Lakini kazi ambazo zinahitaji kubeba vitu, labda kwenda kumwaga maji, kufanyaje, inabidi lazima niwe na mtu.
Mimi nachompendea Dada Fatma ni kitu kimoja tu jamani. Nachompendea Dada Fatma mimi ni kitu kimoja tu, anapenda kucheka muda wote. Kwa hiyo kama una stress zako, una maisha yako unahisi amekukaba, hebu muangalie Dada Fatma jinsi alivyo. Ana furaha muda wote, anacheka, anakubali hali alionayo, anakubali maisha alionayo. Na tangu nimefika jamani, kitu ninachokiona kwake ni smile. Hicho tu ndio kitu pekee amenifurahisha. Anacheka mwanzo mwisho. Na ananifanya mimi pia nijifunze kucheka. Dada Fatma, kwa nini unapenda kucheka?
Mimi napenda kucheka kwa sababu yani sioni kwa nini ninune, hata ukinuna itasaidia nini?
Itasaidia nini?
Maisha ndo haya haya, na kama hali ndo hii inabidi ujikubali, maisha yaende.
Ndo haya haya. Ujikubali kabisa. Kwa kumalizia, Da Fatma, tuambie ni kitu gani hasa unapenda kumwambia mtazamaji ambaye anakuangalia hivi sasa, ama watu wote ambao wangependa kukusaidia ama kukusupport kwenye kazi yako, nini hasa unawaambia wao?
Yaani mimi nachotamani hasa hasa nipate bajaji, ndio shida yangu kubwa. Yaani hata hiyo mikopo ya serikali nilivyokuwa nasikia mikopo, yaani ningepata nafasi tu huko serikalini katika hiyo mikopo nipate bajaji. Najua bajaji nikiipata itanisaidia mambo mengi. Kwanza itanisaidia changamoto ya usafiri, nitakuwa na uwezo wa kwenda na kurudi mahali popote ninapotaka, kununua vitu, kwenda kuchagua. Unajua kuchagua mwenyewe raha, sio kumwagizia mtu kaninunulie unaletewa kitu haujakipenda, kumwambia sijakipenda siku nyingine atakuwa hakununulii tena. Kwa hiyo nikipata bajaji itanisaidia usafiri, pia itanisaidia kuingiza kipato, naweza kumpa mtu akawa anapiga kazi jioni ananiletea mahesabu. Kwa hiyo nitakapopata zile hela zitanisaidia katika mambo mengine ya kuendeleza maisha yangu na kumsomesha mtoto wangu, kwa sababu hapa sasa hivi yuko form 4, nafikiria atakapomaliza kama atachaguliwa kwenda form 5 na 6 pia kuna mahitaji yake, kama ataenda chuo. Kwa hiyo ndo shida yangu ni hiyo tu, nipate mfadhili au wafadhili wanisaidie bajaji.
Kwenye hicho kikundi cha wewe na wanawake wenzako mko wangapi?
Tuko watu 15.
15. Mko wengi. Ushawahi kuifikiria swala la kwenda kujiandikisha labda kukisajili kikundi ili kiweze kupata mkopo ya halmashauri kwa wakina mama?
Bado swala hilo hatujalifikiria. Wanasema kuna usumbufu. Kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa huku mtaa wetu unaitwa Kisukuru.
Mshajaribu?
Ehe, mwenyekiti najuana naye, nilienda kujiandikisha kipindi kile cha vitambulisho vya uraia. Kwa hiyo ninajuana naye, naye pia akaniambia hivyo hivyo, kuna mikopo ya walemavu, kuna mikopo ya kina mama. Nikaja nikawashauri wenzangu, wakasema kuna usumbufu, wanasema kuna watu wanafuatilia wana mwaka hawajapata. Kwa hiyo ndio hivyo. Tukaambia tungechukua mikopo tugawane, wakasema kuna usumbufu
Basi mimi nakupa homework. Nyinyi jikusanyeni, andikishaneni majina yenu, kila kitu chenu. Mpelekee mwenyekiti wa serikali za mtaa, msajili, yani kikundi chenu cha kwanza mkisajili, majina yawe sahihi. Kile ulichokiandika kwenye kitambulisho cha kura, jina uliloliandika ndio liwe hilo hilo, na wote si mna biashara mnafanya. Kwa kama mkitaka bajaji mtapewa bajaji ya kikundi, lakini pia kuna lakini pia mtairejesha, yani kuna marejesho.
kama kikundi.
Uzuri wa ile mikopo ni kwamba haina riba. Ukipewa 10,000 utarudisha 10,000, ukipewa 20,000 utarudisha 20,000. Lakini pia kwa walemavu, kwa sababu wanaamini pia walemavu sio wengi sana, unaweza ukawa walemavu watatu mkakusanyikana wenyewe watatu au watano mkapewa kwa pamoja. Kwa hiyo pia ule wito wako uliosema kama kuna walemavu wote wangependa kujiunga na wewe, wajiunge kwa ajili ya nyinyi kufanya kupeana elimu, kutiana moyo, kubadilishana ujuzi na kadhalika.
Kuna kipindi pia niliwahi kuona wamefanya kipindi, ilikuwa sijui nini na Sauda nani Nani yule Mboni sijui. Ehe, ilikuwa sijui siku ya wanawake, ilikuwa siku ya nini. Kuna wadada wawili walemavu pia niliwaona. Hasa kuna mmoja akasema yeye anatamani yani awasaidie walemavu wengine. Kwa hiyo mimi nilimpenda yule dada pia, natamani yani ningejuana naye tuungane tufanye ile kampeni kweli ya kuwasaidia walemavu. Ujue walemavu wengine ukiona barabarani wanatia huruma. Sasa mimi najifikiria mimi ni mlemavu lakini naona kama wenzangu kwa zaidi, kwa sababu unakuta mtu yuko barabarani anaomba, saa nyingine jua kali. Kwa hiyo natamani yani si walemavu ambao kidogo tuna utulivu, labda tuna shughuli za kufanya, tuungane pamoja, labda tufanye kampeni ya kuwaondoa wale walemavu waliokuwa barabarani, nao labda tuwape ujuzi wafanye, wapate riziki zao, waondokane na ile hali ya kuombaomba.
Nafikiri ni rahisi. Inawezekana.
Naona inawezekana, tukiwezeshwa tunaweza.
Ete. Unafikiri kwa nini watu wengine wanaenda kuomba? Yaani unakuta sio mlemavu sana lakini amekaa anaomba.
Yaani wale nao naona wanataka hela kwa njia ya urahisi. Wale ambao mtu sio mlemavu sana, yaani mwenyewe nikipita pia nashangaa sasa huyu anashindwa hata labda wengine si wanashona viatu walemavu, wengine wanapika vibiashara biashara wanakaa wanauza. Kuna wengine kweli unakuta kachoka kweli, lakini pia najiuliza huyu hana ndugu. Na ina maana wale wanaompeleka pale barabarani ni ndugu zake, asubuhi wanamtoa nyumbani wanampeleka pale. Anashinda juani, ikifika jioni anakuja kumchukua. Sasa kwa nini wasitafute njia nyingine ya kumsaidia? Yaani hilo huwa najiuliza sana. Kwa hiyo unaona labda tukijiunganisha pamoja labda tunaweza tukawauliza labda tatizo nini, tukawasaidia, labda hawana ujuzi pengine. Mimi namshukuru Mungu kama hivyo kanipa ujuzi, naweza kupata njia kwa nani pesa kwa njia tu ya kawaida, sio kuombaomba. Kwa hiyo labda na wale hawana ujuzi, labda wakikusanywa pamoja, wakifundishwa kama hivyo, labda kusuka, labda kutengeneza, labda vitu kazi za mikono, wanaweza wakaondokana na ile hali ya kujipanga barabarani kuombaomba.
Kuna dada mmoja niliwahi kumfanyia kipindi, yeye anapika, ni mlemavu lakini anapika chakula kitamu sana. Anaitwa Zena. Wewe kupika unajua?
Pika najua hilo sio sana.
Shoga yangu unajua kula tu.
Kwa kweli.
Ndio maana nilisema mbona Fatma ana rangi nzuri hivi? Kumbe mwenzangu jikoni ushindi au babuki na moto. Haiwezekani.
Kwa hiyo mimi niko soft kwa sababu sipatipati moshi.
Basi leo pati adha zile za jikoni nini haupati, umeona eh?
Moshi moshi sipati, jua jua pia sipati.
Haya, mtazamaji wa Kidani, tumezungumza mengi hapa na Da Fatma. Kiukweli nimejifunza vitu vingi sana, hasa kuwa na tabasamu muda wote katika macho yangu ama katika tabasamu langu, katika uso wangu, nayo pia ni sadaka. Kiukweli leo Da Fatma amenifurahisha, yani tumefurahi mwanzo mwisho mimi na yeye. Hakukuwa na story ya kuhuzunisha hapa, pamoja na kwamba hali yenyewe inajieleza, lakini yeye bado ni mtu ambaye hakati tamaa, ni mtu ambaye ana furaha muda wote. Lakini pia wewe mtazamaji ambaye unatuangalia hivi sasa, kama ungependa kumsupport Fatma kwa namna yoyote ile, aidha kwa kuja kusuka huku maeneo ya Makoka, Dar es Salaam, ama kuleta nguo yako iweze kushona ili iweze kupata riziki, kwa sababu yeye amesema hapendi kuombaomba, ama kumsupport kwa namna yoyote ile, kumuunganisha na vikundi vingine vya walemavu ili aweze kujiunga nao, waweze kufanya biashara, waweze kutoa elimu, waweze kupata bajaji na vitu kama hivyo. Unaruhusiwa sana kupitia kipindi hiki cha Kidani 0688 47 56 56. Na nikukumbushe tu, Da Fatma aliona mimi kupitia mitandao ya kijamii na akaamua kunitumia message ama ujumbe mfupi wa maandishi, nami nikaja hapa leo kuja kumtembelea. Kwa hiyo ni fursa kwako wewe mtazamaji ambao unaangalia hivi sasa, tafadhali unapoona kipindi hiki na unahisi kinaweza kukunufaisha, kipindi hiki ni bure, hakitolewi pesa, siji kukuona kwa pesa. Kwa hiyo tuma ujumbe mfupi wa maandishi niweze kukufuata. Ila pia kama wewe una biashara yako na unatamani kuitangaza kupitia Kidani, unaruhusiwa kuitangaza biashara yako kupitia hapa, na nitakuunganisha pia na watu wa masoko ili uweze kujua ni kiasi gani unaweza kulipa kutangaza biashara yako kupitia Kidani hapa UTV. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirudi hapa tutaendelea. Na mtazamaji wa Kidani, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi, na kwa sasa tunaingia katika kibubu. Katika kibubu, unajua kuna mambo mengi sana tulishazungumza kuhusiana na mikopo ya halmashauri na namna ambavyo unaweza kuipata. Kwa leo nakupitisha tu kwa haraka haraka hatua ambazo zitakusaidia wewe ama nyinyi ambao mnahitaji kuunda kikundi chenu ili muweze kusajiliwa na mpaka kupata mikopo hiyo.
Utaratibu mzima wa kupata mikopo hii kwa vikundi, kwanza, hatua ya kwanza lazima kuwe na kikundi, na vikundi hivi vimegawanyika katika makundi matatu. Kwanza kuna vikundi vya wanawake Ambavyo wanakuwa ni wanawake wa umri wowote. Lakini kuna vikundi vya vijana. Vijana sasa wale wanaishia kwenye umri wa miaka 35. Lakini pia kuna walemavu. Sasa kwa upande wa walemavu pia ni kwa umri wowote ule wanaruhusiwa kuwa kwenye kikundi na kukopa. Kwa hiyo sharti la kwanza ni lazima wawe kwenye kikundi. Kwa upande wa vijana na wanawake ni lazima kikundi kiwe na watu wasiopungua 10. Kinaweza kikawa na zaidi ya 10 lakini wasiwe wengi sana. Lakini pia kwa upande wa walemavu wasipungue 5. Walemavu watano.
Kuanzia watano kwenda juu.
Ya, kuanzia watano kwenda juu. Kwa hiyo hilo ndo sharti la kwanza. Lakini sharti la pili, hawa watu lazima wawe na mradi. Lazima wawe wajasiriamali au wabunifu. Aidha wawe na mradi ambao wameshaanzisha au wawe na wazo, kile kitu ambacho wanatamani kukifanya.
Ukifanya.
Lakini jambo la tatu, lazima kile kikundi kisajiliwe, kiwe na cheti cha usajili, yani kitambulike kisheria. Na kwa usajili tunasajili sisi wenyewe kwa maana ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa hayo masharti matatu angalau kile kikundi sasa kinakuwa na sifa ya kukopesheka. Mfumo wa kwanza wa utoaji wa elimu kwenye hivi vikundi na hasa kuweza kuifikia jamii kuhusiana na mikopo, idara yetu sisi ina mfumo ambao uko mpaka kule chini, kwa maana ya kwenye jamii kule chini. Sisi tuna maafisa maendeleo ya jamii ambaye yupo kwenye ngazi ya kata, ambaye sasa yeye ana uwezo wa kuifikia jamii kirahisi zaidi. Kwa hiyo tumegawanyika mara mbili, kuna ambao wako kwenye kata, lakini sisi tuko makao makuu pale. Kwa hiyo yule aliyeko kwenye kata ana wajibu wa kuhamasisha kupita kwenye makundi mbalimbali ya kina mama, vijana na walemavu, kuweza kuhamasisha, kuwapa elimu, waweze kufahamu utaratibu mzima wa utoaji wa mikopo na kuunda vikundi. Kwa hiyo kwa njia ambayo tunaitumia sisi ni hiyo, kuwatumia wenzetu ambao wako kwenye ngazi ya chini, lakini pia tunatumia vyombo vya habari pamoja na vipeperushi, lakini pia tunawafuata kina mama walipo. Kwa mfano wapo masokoni, kwenye yale maeneo ambayo wanafanya shughuli zao. Tuna utaratibu wa kuwafuata, kuzungumza nao, kuwahamasisha, kuunda vikundi. Lakini pia tujue kwamba swala la kuunda kikundi na mtu kuwa kwenye kikundi ni swala la hiari. Ya, ni hiari, ni mtu mwenyewe ahamasike, aone kuna umuhimu, ajiunge kwenye kikundi.
Ajiunge.
Hatua ya kwanza kabisa ni wale wakae kwenye kikundi, watambuliwe na yule afisa maendeleo ya jamii aliyoko kwenye kata, awatembelee, azungumze nao, awatambue, awasajili, kwa sababu kwenye kusajili lazima wawe na katiba. Kwa hiyo ile katiba lazima wakubaliane kwamba katiba ni mwongozo wa kikundi. Kwa hiyo lazima wakubaliane katiba yetu itakuwa na masharti gani. Wanatengeneza ile katiba, ikikamilika wanakubaliana wote, wanasaini, ndio wanaenda kwenye utaratibu wa usajili. Sasa utaratibu wa usajili lazima pia waanzie kwenye ngazi ya kata. Katiba ile ipitishwe pale, kuna fomu za kujaza, alafu inakuja kwetu, kwa maana ya inakuja idara ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo sisi pale ndo tunasajili, tunatoa vyeti. Kwa hiyo inaweza ikachukua almost ni kama wiki 3 kama kutakuwa hakuna changamoto yoyote. Kwenye kiwango tunaangalia, je, hawa watu wana wazo gani? Kwa sababu kwenye ule yale maombi ya mkopo lazima wawe na mchanganuo, angalau mchanganuo unaoonyesha kwamba wanataka kufanya nini na gharama yake ni kiasi gani. Sasa tunaangalia kitaalamu pale kwamba hawa watu kweli wana uwezo wa kufanya hichi ambacho wanakisema, na hii gharama walioiweka hapa ni halisi na kweli italeta faida. Kwa hiyo hatuna specific kiwango, ndio maana mwingine anaweza kaanza na 500,000, mwingine anaweza kaanza na milioni 2. Inategemea yeye ameomba nini na sisi wenyewe tumeona ule mradi una thamani ya kiasi gani. Urejeshaji unategemea na kiwango walichokopa. Kuanzia labda walioanza na kiwango cha chini kabisa labda 500,000 kuja mpaka labda kwenye milioni 3 pale, wanaweza wakarejesha kwa muda wa miezi 12.
Mwaka mmoja.
Ya, kwa maana ya mwaka mmoja. Kwa ile fedha wanaigawanya kwa ile miezi 12. Na kiwango kinapopanda na ule muda wa marejesho unaongezeka. Kwa hiyo mpaka kwa sasa hivi tunakwenda mpaka miaka 3. Miaka mitatu ya.
Naam, hizo ndizo hatua ambazo unaweza kufuata na kiukweli zinahitaji uvumilivu kwa sababu pia uhakika ni muhimu na kwa sababu pesa sio pipi, lazima kila kitu kihakikishe kinatolewa kwa utaratibu. Na kwa sasa tunaingia moja kwa moja katika kidani chetu. Leo katika kidani chetu tunamvalisha mwanamke pia ambaye yeye ni mlemavu, lakini alisema hapana, lazima dunia initambue.
Na hii ndio historia yake.
Lada Tammy Duckworth ni mwanasiasa wa Marekani na kanali mstaafu wa jeshi la ulinzi wa kitaifa aliyehudumu kama seneta mdogo wa Marekani tangu mwaka 2017. Mwanachama wa chama cha Democrat aliyewakilisha jimbo la Illinois katika baraza la wawakilishi la Marekani kutoka mwaka 2013 hadi 2017. Alizaliwa Machi 12, 1968. Duckworth alisoma katika chuo kikuu cha Hawaii huko Manoa na chuo kikuu cha George Washington. Aliwahi kuwa rubani wa helikopta ya jeshi la Marekani. Mnamo 2004, baada ya helikopta yake kupigwa na bomu lililofyatuliwa na waasi wa Iraq, alipata majeraha makali ambayo alimfanya apoteze miguu yake yote miwili. Licha ya majeraha yake mabaya, alitafuta na kupata msamaha wa matibabu ambao ulimruhusu kuendelea kutumikia katika jeshi hadi alipostaafu kama kanali mnamo mwaka 2014. Katika kipindi chote akiwa anapatiwa matibabu, mumewe Brian Bosby ambaye alifunga naye ndoa mwaka 1993 aliendelea kuwa naye karibu na kuhakikisha anapona vizuri na kurejea katika kazi yake. Wawili hawa walikutana wakati wa ushiriki katika kikosi cha mafunzo cha maafisa wa akiba na baadaye walihudumu pamoja katika ulinzi wa kitaifa wa jeshi la Illinois. Bosby ni afisa wa ngazi ya juu na pia ni mkongwe wa vita vya Iraq. Tammy Duckworth alizaliwa Bangkok, Thailand. Ni binti wa Franklin Duckworth na Lamai Sompon Parain. Na katika sheria ya zamani ya Marekani, yeye ni raia wa asili kwa sababu baba yake alikuwa Mmarekani. Kufuatia nyayo za baba yake aliyehudumu katika vita ya pili ya dunia na vita vya Vietnam, Duckworth alijiunga na kikosi cha mafunzo cha maafisa wa akiba mnamo mwaka 1990 kama mwanafunzi aliyehitimu katika chuo kikuu cha George Washington. Yeye ndiye mwanamke wa kwanza mwenye ulemavu aliyechaguliwa na bunge. Pia ni wa pili kati ya wanawake watatu wa Marekani kutumikia bunge la Senate baada ya Mazie Hirono mbele ya Kamala Harris ambaye hivi sasa ni makamu wa rais wa Marekani. Rais Barack Obama katika utawala wake alimteua Duckworth kwa katibu msaidizi wa masuala ya umma na serikali kati ya idara ya masuala ya maveterani, na hiyo ikiwa ni mwaka 2009 mwezi Februari. Mnamo Agosti 2018, Duckworth alikuwa mmoja wa maseneta 17 kutia saini barua iliyoongozwa na Kamala Harris kwenda kwa katibu wa usalama wa ndani wa Marekani Kirstjen Nielsen, akitaka serikali ya Trump kuchukua hatua mara moja kujaribu kuwakutanisha watoto wa wahamiaji 539 na familia zao. Mwaka 2011, Access Living ya Chicago ilimtukuza Duckworth kwa kazi yake kwa niaba ya watu wenye ulemavu, ikimpa tuzo ya uongozi wa Gordon H. Mansfield. Duckworth na Bosby wana mabinti wawili, Abigail ambaye alizaliwa mwaka 2014 na Mael aliyezaliwa mnamo mwaka 2018. Anawekwa kwenye rekodi ya kuwa seneta wa kwanza kujifungua akiwa kazini, na watoto wake wote amewapata akiwa katika hali ya ulemavu. Mwaka 2018 alipendekeza miswada kadhaa kuwasaidia kina mama, ikiwemo kuwa na sehemu maalum katika viwanja vya ndege kwa kina mama wanaonyonyesha na kupump maziwa ya watoto wao. Pia aliomba jeshi liwe na sera inayompa mama muda mrefu wa kukaa na watoto wao ili kuweka ukaribu baina yao, pia kuruhusu kuwasili watoto. Duckworth anampa matumaini mwanamke mwenye ulemavu kusimamia ndoto zake licha ya mazingira kuwa magumu katika utendaji wa kazi, kujiamini, kujitathmini, kujipenda na kupigania haki za wengine. Aliandika kitabu cha Every Day is a Gift, kila siku ni zawadi. Kwa maana kama uko hai na umefanikiwa kuiona siku nyingine, ya kupasa ushukuru kwa zawadi hiyo ya uhai, kwa kuwa yapo mapito mengi watu hupitia na kukata tamaa ya kuishi, lakini kikubwa ni kujipa moyo kwamba hakuna kinachodumu milele.
Na mtazamaji wa Kidani, nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na ndivyo ambavyo tunaondoka nyumbani kwa Bi Fatma, na ni matumaini yangu kwamba lipo ambalo umejifunza wewe mtazamaji kupitia kwake. Kwa wewe mzazi ambaye una mtoto ambaye ni mlemavu, kwa hiyo unaona ni kiasi gani unaweza wewe pia ukawa mwalimu wa mwanao, lakini pia swala la kuwatoa nje na kuwaonyesha kwa sababu wao pia wana vipaji, kujua nini kipaji gani anacho mwanao ili uweze kukitoa na kuweza kunufaisha nacho, na badala yake wasiwe omba omba. Nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini vile vile tunaweza kuendelea kuwasiliana katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter, ama kwa namba ya simu ambayo unapita hapo chini kwenye screen yako 0688 47 56 56. Na mpaka wakati mwingine tena, niwashukuru wale wote pia ambao wameandaa kipindi hiki. Kwa sasa, kwa heri.